Watu wanatamani sana waje nyumbani, lakini mimi ndio maana nikamwambia hakuna tatizo.
Mm. Mm.
Hakuna tatizo, mimi naishi na maisha yangu, na wao kama wanaona kuna tatizo au kuna jambo waje nyumbani, nawakaribisha waje watuone tunaishi vipi.
Mm. Mm. Kwa raha zenu.
Lakini Instagram nikaanza kusema sijui nyoko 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 nyoko, siwezi.
Maana maneno ya Instagram mimi nilijua hapa Leila nitamkuta kwake, hayupo kwao Mtwara. Alafu wewe tena uko huku, kumbe ndio kwanza anapika.
Unajua bwana, siku zote ukiwa mume ana mume
Mm. Na nini imeiona?
nini?
Alama moja hivi, sitaki kuitaja, nimenyamaza. Kwa hiyo inaonyesha kwamba hata mchana ulikuwa mzuri. Wazungu wana neno lao, sitaki kulitaja tu.
Una yako una yako una yako.
Nimeiona kwenye hapa.
Kwa hiyo ndio hivyo,
Mm.
ilimradi maisha inaenda vizuri, basi wewe unatakiwa mwanamume usimame kama mwanamume.
Mm. Mm. Mm.
Maanake watu wengine mtu anakusema kwenye media kabisa, mwanamume simama kama mwanamume. Unataka usimame vipi?
Mm.
Mwanamume akisimama kama mwanamume hawezi kusimama mbele za watu.
Ndio.
Mwanamume asimame kama mwanamume lazima atakuwa chumbani. Hey, huwezi kusema ukasimama mwanamume kama mwanamume nyumba. Labda mnapigana hivyo. Mkiwa mnapigana masala. Na kupigana hakuna mwanamume, hata mwanamke anapigana.
Ndio.
Kwa hiyo ukitaka mtu asimame kama mwanamume ni chumbani, si hapo unapotaka wewe.
Umenichekesha sana. Mzee leo umenichekesha.
Cheka tu. Cheka tu.
Kwa hiyo mwanamume hawezi kusimama.
Huwezi kusimama wewe kama mwanamume. Wewe kama mwanamume anasimama wapi? Maana yake mpaka unapewa jina ukizaliwa hospitali unatizama wewe wanaume wako.
Je, mwanamume?
Aitwe nani? Anatizamwa, na anapotizama wewe wanaume kwamba mpaka usimame wanaume unatizamwa kwanza ndio unapewa jina.
Mzee Yusuf. Ndio.
Sasa ukisema usimame kama mwanamume, maana yake kusimame huku ndo kuna kuonesha kama wewe ni mwanamume. Hatari hii. Maneno mengine utizame unapotizama.
Nimecheka kweli.
Maneno wanatakiwa wachizame, wapembue mtu unapozungumza kwenye media.
Mm. Mm. Mm.
Huwezi kuzungumza tu vitu vizito vizito, watu wanakusikia, watu wazima nini.
Mm.
It's not fair. Unatakiwa utizame na zungumza nini. A journalist lazima anafanya kitu observation. Anapata kila kitu through observation. Without observation hakuna kitu.
Umeyachukuliaje haya mambo? Yalipita, yakawa makelele, lakini iligusa kubwa zaidi, iligusa ambayo hata binti Walioka ilimgusa kwa mama. Ile wewe ulipokeaje ya mama?
Ile ya mama ili nivuruga.
Mm.
Lakini nashukuru yote na yote, Mwenyezi Mungu anasimamia kila kitu.
Mm. Mm.
Mtu yoyote anayesimama vibaya,
Mm.
anayekwenda kwenda ovyo,
Mm.
kama hajamtegemea Mungu
Mm.
ndo utazidi kwenda ovyo.
Ndio.
So nashukuru halikuwa, manake yote yote,
Mm.
mke atapita, ndugu atapita, lakini
Yupo.
mama ni zaidi ya kila kitu.
Mm.
Unaweza ukasahau kuwapigia fatiha ndugu zako wote, lakini ukamkumbuka mamako.
Lakini mama ukamkumbuka. Mm.
Ukasahau kama nina mke, ukakumbuka kama nina mama.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo nashukuru mama yangu yuko safe, na mimi nashukuru pia niko salama.
Okay.
Kwa hiyo hakukuwa na matatizo kwa mama, tunaulizana hali, tunacheka kama kawaida basi.
Mm. Najua yeye kwenye Instagram hawezi kuingia mitandao, lakini habari atakuwa ameipata. Yeye mwenyewe binafsi alivyoipata ile alikwambiaje alipoona anatukanwa na nini?
Alilia sana, alilia.
Mm.
Aliniambia kwamba mimi nimefanya nini? Kwani kuna nini? Nimehusika na nini?
Mm.
Na je, namshtakia Mungu kwa nini na mimi nimo? Maanake nimeshtuka kusema kweli. Ndio maana nilizungumza nikasema mama mwacheni, wazazi naomba mwache mzungumze, kwa sababu kuna vitu vingine vinakuwa vya binafsi.
Mm. Mm. Mm.
Mi bado na hivi hivi kwamba watu wanagombana, wazazi, mabibi, mababu, makaka, madada, ndugu na ndugu wanagombana, wanatukanana, wanatulia na masiri makubwa makubwa.
Mm.
Na bado nafika pahali yanakuisha, na wengine wanakaa mpaka wanakufa moja kwa moja, hayaishi.
Mm. Hawasemi.
Hayaishi.
Mm.
Kwa hiyo bado nataka kusema mimi siipi nafasi Instagram katika maisha yangu.
Mm. Mm.
Nayapa nafasi maisha yangu binafsi.
Okay.
Na nimegundua vile vile, nimegundua kuifanya Instagram ni part ya maisha yako.
ni kosa.
Kwa hiyo umechukua jukumu gani baada ya kuifanya kuona kwamba Instagram ukiifanya ni kosa? Umeamuaje kama mwanamume?
Nimeamua ku withdraw.
Okay.
Ni withdraw. Akaunti yangu haihusiki tena na mimi.
Na wenyewe wamekubali au ni mapenzi? Kwa hiyo lazima.
Hata wakatae. Mimi hili la kusema eti wakubali, mimi sikubaliani nalo. Mimi ndo mume. Kuna vitu naweza kuviamua madhali si cha kisheria, simvunjii heshima, simwambii hili ni kosa, atapata dhambi. Na haki ya kulikataa. Na haki kisheria, na haki kidini, na haki kikawaida. Kwa ukisema sijui haki zake, haki haipo katika Instagram eti mwanamke umpe haki. Haki katika dini yetu sisi, haki mwanamke kumiliki mali. Kwa hiyo unaruhusiwa kumwambia mwanamke afanye biashara.
Katafute yake.
Na kuna utaratibu pia wa kumwambia tafuta, lakini unatakiwa umpe gharama yake atembe azunguke naye. Sio tu wewe tumwachie tu mke wako nenda sijui wapi wapi. Mwanamke ana roho ya huruma.
Basi.
Kwa hiyo vitu kama hivyo vipo, lakini mimi hivi Instagram
Anaweza akamuonea huruma yeyote.
bana.
Watu wanasema hivi kwamba mbona wasipatane? Wewe unalichukuliaje ile? Umelipanga labda kuna siku nitawapatanisha, waongee tu salamu. Hawawezi kwa marafiki, kwa sababu huwezi kunilazimisha mimi niwe na rafiki na mtu ninayefanya naye kazi au wa karibu yangu au mnaweza mkawa marafiki au msiwe marafiki, lakini kuna kusalimiana. Hilo likoje kwako? Umelipangaje kwa kupatana kwao?
Ili liko katika nafsi yangu. Kwa hiyo nitajua nimelifanyia kazi gani au vipi. Inshallah watafika siku kama wamepatana au pengine tumeachana, you never know. Sasa tuliache tu hilo.
Tuliache tu kama lipite. Na dada yako wako vizuri? Hadija wako vizuri na ushi zake wote? Au ili timbwili katikati kidogo limewatenga?
Na mimi timbwili limeleta balaa, lakini bado mimi naona wao na ndugu zangu ndo nataka lazima niweke hiyo taratibu. Tufike pahali kuna kitu kinaitwa kusafiana nia. Mwenyezi Mungu alete kheri ya mambo yaishi, lakini ndo nalifikiria sana ndugu zangu na wake zangu, ndo tunalifikiria kwa sasa.
Inshallah ataleta. Okay.